Vipi bana? Hebu nipishe nipite. Wewe, toka bana.
Nakuwa.
Nimekwambia nipishe nipite. Wewe. Afu nitakupiga unajua? Nipishe bana nipite.
Nakuwa.
Nipishe nipite bana ni
Nakuwa.
Afu wewe.
Nakuwa. Nini?
Nipishe nipite bana.
Nini?
Nipishe bana. Nipishe nipite. Afu wewe.
Mama. Achumba.
Wewe usiletee wandazi wako, nitakupiga mibanzi.
Nataka utamu.
Wewe unasemaje?
Nataka tuende kule ukanipa utamu.
Hebu niache wewe. Wewe. Wewe nitakuzibua. Nitakuzibua. Mjinga wewe. Hebu niache.
Ndio kule ukanipa utamu.
Kwa hiyo wewe unataka utamu, si ndio?
Nataka utamu.
Unautaka? Wewe unataka utamu? Sikia. Tangulia basi kunakuja. Sawa. Tangulia kule, mwaka umepagawa, tangulia kule nakuja.
Jirani. Vipi tena jirani huko?
Ah, nilikuwa kidogo nimebanwa. Kwa hiyo najisaidia kidogo.
Jirani, hadi wewe ni boy unaingia kwenye majumba mabovu humu kujisaidia?
Ah, si unajua tena mtu ukiwa umebanwa bwana.
Aya basi sawa jirani, jisaidie afu mimi utanikuta hapo nje nakusubiri.
Ah, sawa, hamna shida. Nakuja.
Aya.
Jirani. Jirani.
Karibu.
Asante. Huyu jirani nimemkuta?
Hapana, ametoka kuanzia asubuhi mbona.
Ametoka? Basi sawa. Ah, nilimfulia nguo zake, akija umpe. Lakini akija umwambie hivi, boksi yake nimeivaa kwa sababu nguo zangu za ndani zilikuwa hazijakauka.
Unasemaje? Au sijakusikia vizuri?
Hapana, umenisikia vizuri. Au paka nikuonyeshe? Hii hapa.
Jirani,
Abe jirani.
naona simu yangu nimesahau bwana, simu ndogo kwa mshikaji wangu pale chini. Sasa wewe tangulia nyumbani, ngoja nikachukue simu afu mimi nakuja.
Aya, sawa jirani. Lakini sema nini jirani?
Naam.
Mimi nataka niende nyumbani leo nikakuandalia chai nzito, chai nzuri, chai tamu. Vipi jirani?
Okay, asante. Leo niko na mgeni ndani, kwa hiyo anafanya kila kitu. Asante jirani.
Sopa. Mume wangu. Mume wangu. Samahani sana.
Hivi nataka uniambie kitu kimoja. Mikono yangu inafanana vipi na Sopa? Alafu naomba uniambie kitu kimoja. Kwa nini kila wakati unapenda sana kumuingizia Sopa? Huyu Sopa ukoje naye wewe? Naomba kwanza tuanzie hapo ili niweze kufahamu kabla sijachukua maamuzi.
Hapana mume wangu. Yaani sijui tu hata nilikuwa nawaza nini. Yaani hilo neno limenijia tu, yaani hilo jina sijui kwa nini hata limenijia. Lakini haiko kama unavyofikiria. Samahani mume wangu.
Nisikilize mke wangu. Mimi sio mtoto mdogo. Huyu mtu nimejaribu kumfuatilia kitambo sana na amekaa kwenye akili yako. Nikikwambia kaniletee kitu fulani, dakika mbili, dakika tatu, Sopa. Nikwambia fanya hiki, dakika mbili, dakika tatu, lazima unitajie Sopa. Kwa hiyo sasa nimekuja kugundua katika kichwa chako kuna mahusiano kati ya wewe na Sopa, ila kwangu unashindwa kuniambia, na bora uniambie mapema, nikija kugundua utapata tabu. Naomba unieleweshe vizuri tu, Sopa ukoje naye na kwa nini kila wakati unamtaja?
Usinifikirie vibaya. Yaani sio hata nilikuwa nawaza nini yani. Mume wangu, lakini hujaniachia hela ya kula au leo hatupiki mume wangu? Hapa yenyewe nahisi njaa kweli.
Nisikilize wewe, kwa kuomba hela ya kula mwenyewe unapajua. Nenda kwa Sopa.
Basi usilie.
Sasa uchizi atakuwa ameenda wapi? Unajua mimi nimekuja, lengo langu nimsaidie. Ujue chizi kama huyu ukijitolea kumsaidia, hali yake ile ya kutojisikia vizuri akajisikia vizuri, ukimweka sawa, hata Mungu anapokea sawabu hiyo. Unakuta mambo yako yanakwenda kwenda hivi. Kumbe wewe unasaidia machizi, watu wasiojiweza. Haina shida. Nitarudi hapa.
Sweetheart. Mbona nguo nimekuta pale chini? Kwa nini?
Sopa, kweli wewe wakunifanyia mimi hivi? Kweli kabisa.
Sijakuelewa. Nimekufanyia nini? Na una maana gani?
Nyumba moja. Sipoleza ungetoka nje. Wamejaa wengi sana. Kweli mtu anakufulia nguo, alafu tu sio nguo na boksa yako nampa na kufuria. Kibaya zaidi anaivaa. Aliponiambia nilihisi kama ni ndoto, unajua. Ni ndoto kabisa, sikuamini. Anafunua kabisa ananionyesha, nimeiona kabisa kwa macho yangu. Boksa nyekundu kweli. Na ndo kwanza tupo katika prosesi za uchumba, tujafika kokote, tutafika sisi. Unanihuzunisha.
Jirani kavaa boxer yangu tena.
Jirani, mbona unaniangalia kiasi hivyo? Kuna shida gani?
Wewe ndio ulikuwa unanifuata kila wakati. Naomba nguo nikufulie. Ukishafua nikikupa pesa ya asante unasema hapana, huhitaji pesa. Sisi ni majirani, sisi ni familia. Sasa leo umefua nguo zangu, baada ya hapo ukachukua boksa yangu umevaa. Eti umemwambia mpenzi wangu aje aniambia kwamba wewe nguo zako za ndani zimeloa. Yaani mimi na wewe tuna share boxer. Yaani utupu wangu unapokaa na pia utupu wako na kasi moja afu tuna share. Wewe ni kama nani kwangu? Mke wangu? Wewe ni demu wangu? So kwa nini unanifanya vitu kama hivi?
We jirani vipi? Kwani kuna ajabu gani hapo? Mimi na wewe tukishare utupu kuna shida? Yaani mwanaume ujiongeze eh?
Wewe nisikilize. Koma. Nakwambia koma. Hauna nafasi yoyote kwenye maisha yangu. Na uruhusiwi kumjaji chochote mpenzi wangu. Sawa? Nisikilize. Wewe ni jirani yangu na mimi ni jirani yako. Inatosha.
Jiongeze bwana. Mbona mwanaume unakuwa mzito sana? Jiongeze. Yaani mwanamke anashare na wewe boxer moja. Wewe unashindwa kujiongeza? Wewe vipi bwana? Kwani shida iko wapi? Ngoja nikupe na hii. Naona hiki ndio kinachokupa ujeuri wewe. Unakuja hapo unaniangalia. Eti koma koma, nikome. Kwa taarifa yako, utake usitake, mimi nitakuwa na wewe. Mimi ndo Zuena. Mwambie ajirekebishe na nikome.
Adija, safari ya wapi?
Wapi tena? Kwanza nipe nauli niondoke.
Kipenzi, naomba unisikilize vizuri sana. Sawa. Yule dada nimemfuata, akaniomba msamaha. Almanusula nimpige makofi. Na kaniomba msamaha pia kaniambia nije kwako nikuombe msamaha kwamba hatorudia tena, na ni kweli amekosea. Sweetheart, mimi na wewe tuna safari nyingine. Na yule ni jirani tu katika hii nyumba. Hana thamani hiyo kama uliokuwa nayo wewe. Lazima ujue hivyo. Sasa iweje leo kipenzi unatema bigijii kwa karanga za kuonjeshwa?
Sawa. Kamwambie nimemsamehe, nipe nauli niondoke.
Anyway.
Jirani, sikiza nikwambie kitu. Huyu mwache aende. Si anachezea bati yeye mwenyewe hapa mjini, hasa na baridi hili. Unatoka chumba hiki, unaingia chumba hiki. Anakutisha huyu. Ana nini jirani? Eh? Sisi watu tuna manyama yetu mjini jirani. Sasa sikiza nikwambie kitu jirani. Ukimalizana naye huyo, mimi niko ndani nakusubiri.
Yaani wewe sura yako, muonekano wako wa nje haufanani kabisa na matendo yako. Nipishe.
Dadangu,
Abe.
nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Nataka ulale usiku mmoja. Hautafanya chochote kile. Utataka shilingi ngapi?
Sijakuelewa hapo.
Nataka nikupe kazi ya kulala kwa usiku mmoja. Utataka shilingi ngapi? Na hautafanya chochote kile.
30,000.
Fanya shilingi 20,000. Hautafanya chochote. Swala la kula, kunywa litakuwa juu yangu.
Sawa.
Hii hapa sawa.
Nipe maelekezo.
Maelekezo tukishafika pale nitakutambulisha kama dada yangu.
Sawa.
Hayo mambo mengine wewe niachie mimi.
Una nini mwanangu?
Mama, mapenzi shikamoo. Mapenzi yanauma. Moyo unaniuma. Viungo vyangu havina nguvu mimi mama.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Lakini sijakuelewa kiundani na maana gani. Hebu funguka, hebu niambie nini tatizo?
Mama, kuna vitu vinaumiza. Vinaumiza. Sopa ananiumiza na hajaacha. Mama, Sopa anashia boxer na wapangaji wake. Tena sio tu wapangaji wa kike mama.
Boxer? Yaani anashare boxer kivipi? Mbona ufafanue vizuri? Eh? Ameshare boxer na nani?
Na wapangaji wake.
Mwanangu, amefikia hatua hiyo? Lakini nilikwambia Hadija, nilikwambia mapema kabisa huyu mwanaume sio sahihi. Ukutaka kunielewa. Umeona sasa? Eh? Ni nini sasa hiki mwanangu? Aibu kubwa. Hebu tazama unavyoteseka. Eh? Unavyoumia, mimi mwenyewe naumia vile vile. Hadija, kwa nini hukutaka kunielewa? Na ukiendelea kumwendekeza huyu mwanaume atakuumiza zaidi ya hapo. Hebu chukua hatua. Toka kwenye dimbwi la ujinga, toka kwenye dimbwi la mapenzi la mwanaume asiyeeleweka mwanangu. Hadija,
Siwezi mama. Siwezi mimi, nimependa.
Jirani.
Oh, jirani.
Ah, niambie jirani.
Kwa mambo vipi?
Ah, safi bwana.
Dada mambo?
Poa.
Karibuni.
Bwana jirani. Huyo ni dada yangu unamuona hapo. Jirani, nimekuja kwako. Nataka dada yangu alale kwako. Mimi pale kwangu mke wangu muongeaji sana. Yule mwanamke ni hatari. Kwa nimekuja kumwombea jirani alale kwako kwa usiku mmoja tu. Hana shida unapomuona hapo.
Dada, unaitwa nani vile?
Naitwa Nuni.
Okay. Sawa, karibu.
Naitwa Nuni, kakaangu. Asante sana kama unanipa sehemu ya kulala. Mwenzako mimi sinaga hata kukoroma usiku, yani sikoromi. Hata ile kujamba jamba usiku wala hata sijambagi mwenzako. Yaani kuvunja chaga wala hata sivunji chaga. Mara mwisho nakumbuka ilikuwa 2001. Kipindi hicho nilikuwa kibonge. Lakini sasa hivi nimeweza kucontrol mwili wangu. Yaani kakangu wewe utaenjoy. Wewe niruhusu tu mimi nilale usiku mmoja tu.
Ah. Sawa, hamna shida. Ah, jirani. Ah, sawa, lakini unamwamini?
Ah, huyo hana shida. Huyo ni mwaminifu, ndio maana nimemleta kwako jirani. Naomba alale jirani.
Ah, sawa, hamna shida.
Jamani, nakuombeni muwe na mchana mwema.
Karibu.
Mama Hadija. Mara moja, Mama Hadija.
Nakusikia.
Nakuomba nenda kamtoe mwanao kwenye himaya ya Sopa. Au unataka mwanao mzike na kilo 10?
Toshi, una maana gani?
Sopa malaya. Sopa amekuwa sio mtu mzuri kwenye ile nyumba bana. Hivi ninavyokuambia hivi, huyu mwanamke wa sasa hivi unamwacha naye ndani, mwanamke wa sita. Yeye anaingiza, anatoa, anaingiza, anatoa. Ila kiukweli mwanamke wa sasa hivi kidogo anifurahisha. Huyu mwanamke wa sasa hivi kweli kanifurahisha. Kamgaramia. Mtu analala. Kaja kulala.
Ni kweli mwanangu anapitia maumivu, tena maumivu makubwa. Na ameshanieleza. Je, huyo mwanamke ndo yule yule aliyeniambia ama ni mwingine?
Ah! Kwani Sopa na mwanamke mmoja? Sopa na wanawake wengi. Yule anaitwa mzee wa kuvusha. Sema namuonea wivu manake mwanamke sasa hivi alikuwa naye pale nyumbani. Ah, kanona paja paja, guu guu. Mama, unaweza ninavyokuambia hivyo unaweza kuona kama nalopoka au kama nakudanganya. Unatakiwa uende ukaone kwa macho yako mawili. Ili ninachokwambia hapa ukiaminishe.
Mungu wangu. Huyu mwanaume.
Mama, narudia tena. Kamtoe mwanao kwenye mikono ya Sopa. Sopa ni malaya mbwa. Sopa hafai. Kama unamtaka mwanao nenda ukashuhudia hichi ninachokwambia. Mwenyewe utajua kama mwanao aendelee kukaa na Sopa au mwanao ishi na wewe mwenyewe. Kama mwanao unampenda. Mimi nimemaliza. Mbea hana risiti.
My money on my mind.
Mbea ana nini? Hana risiti. Kwaheri mama.
Sawa.
Ah. Kumbe siku hizi anakaa huku pia. Mtoto ana nyama kweli huyu rafiki yangu.